Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze lugha moja, tuzungumze kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na vilabu vya Simba na Yanga. Hoja zilikuwa nyingi sana pale ambapo Wizara ya Michezo kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuvifungia viwanja viwili, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini pia uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, na lengo kubwa ni kufanya marekebisho ambayo yatatupeleka moja kwa moja kwenye maandalizi ya ile michuano ya AFCON 2027. Ilivyotoka tamko hili ama taarifa hii, mambo yalikuwa ni mengi sana, hoja zikawa nyingi sana kwamba inakuwa vipi maisha ya Simba na Yanga yatakuwa vipi hasa katika mechi zao za michuano ya kimataifa. Ikapelekea kwenye mechi za ligi, kila mmoja akiwa ametafuta uwanja wake. Tayari wananchi Young Africans kwenye mechi ya ligi watacheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Simba licha ya kwamba mechi yao moja inachezwa uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya kikosi cha Azam FC tarehe 9, lakini wenyewe pia kwa ripoti ambazo ninazo ni kwamba watakwenda kucheza mechi zao za nyumbani uwanja wa Amani Complex pale visiwani Zanzibar. Sasa ripoti ya serikali kupitia Wizara ya Michezo ni kwamba vilabu hivi vya Simba na Yanga vimeruhusiwa kutumia uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, lakini kwa sharti moja tu. Sharti ni kwamba wanakwenda kutumia katika mazingira ya kushiriki tu michuano ya kimataifa. Kumbuka hatua makundi Simba na mchezo mmoja wa kumaliza hatua makundi wakiwa nyumbani, lakini pia Young Africans wana mchezo mmoja kadhalika wa kumaliza hatua hii ya makundi akiwa anacheza nyumbani. Yanga wana mchezo dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria, wakati huo klabu ya Simba ikicheza mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, mchezo ambao utafanyika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Hili ni jambo jema sana. Jambo jema sana kwa vilabu vyetu, pengine kutokana na mazoea ambayo tumekuwa tukiyaona, namna ambavyo Simba ameuzia uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa, sanjari pia na namna ambavyo Young Africans wameuzoea uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Lakini ni funzo pia, yani funzo linakuja kwamba vilabu hivi vinapaswa kuwa na viwanja vyake ili kuepusha hizi sintofahamu ambazo zinaendelea. Mfano mzuri Azam, wana uwanja wao wa Azam Complex Chamazi. Ni kweli hauna sifa ama vigezo ambavyo vinatakikana kwenye michuano ya CAF kuanzia hatua ya makundi, lakini wanaweza kurekebisha, ni cha kwao na wakawa katika uwanja wao nyumbani. Lakini Simba na Yanga wana swala la kujifunza sana katika msingi wa soka, kutengeneza viwanja ili kila kitu kiweze kwenda vizuri zaidi kwa namna moja ama nyingine, na watumie viwanja vyao kwa ajili ya mechi zao pia za ligi na zile mechi za kimataifa. Taarifa kubwa ni kuhusiana na hiko ambacho kimefanyika, na kubwa ni Simba na Yanga kuruhusiwa katika matumizi ya uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Ukitaka kuwa mwamba haswa, mwamba barabarani, fika Nyota Driving School, wako Mkuyuni, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara. Utajifunza mengi sana, udereva wa magari binafsi, magari ya abiria, kuendesha viongozi, bajaji, pikipiki na vitu vingine kama hivyo. Utajifunza kupitia Nyota Driving School. Asante. Ili VOT Media tumechangamka. Wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.